Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Niyako TV? Karibu sana katika kipindi hiki kizuri zaidi, kipindi cha Kibao cha Mtaa, ikiwa kinapeperushwa mujarabu kabisa kupitia na TV pendwa ya Niyako TV. Awali ya yote nikukumbushe tu ni kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia hapo chini kuna alama ya kengele. Leo niko na mchezaji mpira kidogo, nimekuja kiutofauti kwa sababu mara nyingi sana huwa analeta waimbaji, huwa analeta madancers na vipaji vingine, lakini upande wa mpira nilikuwa ipo pembeni kidogo. Sasa leo kwenye upande wa mpira nimekuja na msanii, nimekuja na mchezaji chipukizi, kumradhi, ni mchezaji chipukizi, mchezaji wa mpira wa miguu, na huyu safari yake ilianzia Zanzibar, akitokea timu ya KMKM, lakini leo hii safari akaona hapana, akatoka kisiwani kuja hapa Tanzania bara kama wanavyoita ama Tanzania, tuseme kwa pamoja sote ni wamoja, lakini yote kwa yote safari hii ni kuitafuta Chamazi Azam kama Azam. Hivyo ni safari ambayo ndefu, lakini akasema hapana, ngoja apitie studio. Studio Niyako TV, kwa sababu ni studio ambayo inakupa nafasi wewe ambaye una kipaji chako, na wewe ambaye unanitazama kama una kweli una kipaji, kupitia nambari ya simu ya 0689 29 30 59. Nifuate katika mtandao wangu wa WhatsApp, hapo uniambie sehemu ambapo wewe unapatikana na kipaji ambacho unacho, nitaweza kukufuata popote pale ulipo, uwe ndani ya Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam, hata nje ya nchi, popote pale ni wewe tu kusema kwamba una kipaji fulani. Lakini leo kama unavyomuona nipo na Hussein Wok, anajiita hivyo, lakini atakwenda kuniambia jina lake la uhalisia. Mambo vipi?
Poa poa.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Bwana, jina lako halisia nani mzee?
Jina langu naitwa Hussein Hamisi Mbaraka.
Hussein Hamisi Mbaraka. Kwa yule mtazamaji ambaye anaangalia hapa Niyako TV, wewe uhalisia wako ni mtu wa wapi?
Mimi uhalisia yangu ni mtu wa Cheju.
Cheju. Inapatikana wapi?
Cheju inapatikana Zanzibar.
Zanzibar. Okay. Una kipaji gani?
Mimi kipaji changu ni mpira tu.
Nipe historia yako katika kipaji chako cha mpira. Ulianzia wapi na mpaka sasa unatarajia kufika wapi? Tuanzie kwanza, ulipoanzia wapi?
Historia yangu ya mpira ilianza nyumbani Zanzibar, ambapo nilikuwa nacheza tu katika, kwa sababu mimi nilitoka mtaa fulani unaitwa Ng'ambo Station. Ng'ambo Station pale ndo nilipozaliwa na pale ndo nilipokulia. Kwa hiyo pale ndo historia yangu ya mpira ndo ilipoanzia. Tulianza kucheza timu za mtaani tu. Kuna timu tu za mtaani tunachangishana, tunanunua kusoda na kusoda tunacheza na uwanjani. Basi baada ya pale ilipofika 2017 nikahamia katika mtaa fulani unaitwa Mwembeshauri kwa pale Zanzibar. Mwembeshauri pale, kufika pale kuna bro wangu tu fulani anaitwa Selembe. Selembe ndo alikuwa anacheza mpira timu, kwa sababu mimi kidogo hapo ilikuwa akili yangu bado hajasanuka kwenye mpira timu. Kwa hiyo akanichukua akaniambia, mdogo wangu, usiwaze, nitakusaidia, kipaji unacho nimekuona nacho. Akanipeleka katika timu fulani inaitwa An-Nur. Ipo pale An-Nur, ipo pale nyumbani Zanzibar pale kuna sehemu inaitwa Darajani. Darajani ipo An-Nur pale. Pale ndo nilipoanza historia yangu ya mpira. Nilicheza pale dirisha la Juvenile, dirisha la Juvenile pale nikacheza pale. Sasa kuna mwalimu wangu alikuwa anaitwa Kocha Evra, na akaniambia, bwana, kijana uko vizuri, Mwenyezi Mungu atakusaidia, endelea tu kupambana. Basi nikacheza pale An-Nuri, lakini sikufanikiwa kucheza ligi kwa sababu mimi kipindi hicho nilikuwa na matatizo fulani hivi. Nilipata matatizo ya mguu. Nilivunjika goti. Kwa hiyo basi nilisajiliwa, lakini kwa kweli sikufanikiwa kucheza ligi. Kwa hiyo wenzangu wakacheza ligi, mimi kweli sikuendelea. Basi ukaja kwa msimu ujao nikafanikiwa kuendelea, Mungu akanijalia msimu ujao nikaendelea. Basi baada ya pale nikacheza Nuri, nakumbuka dirisha la Juvenile. Basi siku hiyo tukaenda sehemu fulani hivi ilikuwa inaitwa Maisara. Pale nyumbani sasa kuna sehemu inaitwa Maisara. Baada ya kwenda pale, hapo Maisara ndo karibu kabisa na kambi ya KMKM. Kufika pale Maisara nakumbuka tulicheza na mechi kati ya Nuri na Riverside. Kuna timu ilikuwa inaitwa Riverside. Basi pale kuna viongozi fulani wa KMKM walikuwepo, kwa sababu pale ni kambini kabisa, kwa sababu KM mwenyewe ni timu askari. Kwa hiyo kuna kocha wa KM pale alikuwepo wa under 20, akaniona akaniambia, bwana kijana unafaa na kuhitaji kwenye timu yangu. Sasa lakini nikamwambia, mimi kocha kwa hivyo nilivyo, sasa mimi bado najiona mdogo, alafu pale kuna watu wakubwa wamenizidi umri kidogo.
Na hiyo KM ni timu umesema ya askari, si ndivyo?
KM ni timu askari.
Askari wapi hapo?
Hawa ni askari wana maji. Ni jeshi la kuzuia magendo pale Zanzibar. Ni jeshi la wanamaji leo KM.
Kabla ya kufika KMKM pale, ulisema mlianza na timu ya mtaani kwamba timu moja inatoa soda, timu nyingine inatoa soda. Hebu nifafanulie hapo katika hiyo namna inakuwaje hapo?
Yani ni timu ya mtaani kwa sababu sio kama timu ambayo ilikuwa na viongozi inashughulikiwa. Yani ni timu tu ya mtaani ya vigenge ambapo tunaiko bishani tukikaa maskani bana, nyie hamtuwezi na nyie hamtuwezi. Kwa hiyo tunakuwa tunachangishana bana, kama tunachangishana tunaweka fulana barabarani, jezi tunaweka, wanaopita tusaidia, pesa zinafika 15,000 na kwa 15,000 tunatoa pale, tunalika mpaka supermarket pale nyumbani Ng'ambo Station, unasema kuna duka la supermarket pale, tunaenda tunanunua. Kwa hiyo tunaambizana bana, sisi tushanunua soda, nyewe vipi huko? Kwa wale wengine nao wananunua soda. Sasa baada ya kununua pale tunaelekea, kuna uwanja fulani ulikuwa unaitwa Rio, lakini sasa hivi ushavunjwa. Huo ndio uwanja uliotoa vipaji vingi pale nyumbani pale Ng'ambo Station. Uwanja ulikuwa Mambelado. Basi baada pale tunachangishana tunaelekea Mambelado pale, yani tunapiga. Nikawa nakiwasha sana, Mungu akatujalia wale wenzetu kila siku wao tunawafunga. Kila siku tunawafunga. Basi baada pale kiukweli mimi nikajiona mimi nina uwezo. Nina uwezo kwenye mpira na nisicheze tu huku kwa sababu kunapelekea huku naweza nikaja kupata matatizo zaidi kwa sababu timu haina viongozi haishughulikiwi. Bora nitafute timu kidogo yenye viongozi. Kwa hiyo ndio kwenye akili yangu nikawaza, nikaona kule Mwembe Shauri kule kuna kakangu fulani anaitwa Selembe, nikaenda kule naweza kumsaidia, akaenda kwenye timu yake. Kwa sababu Anuru wenyewe hajanitaka mimi. Ni mipango, tulienda kwa mipango tu. Kwenda pale yule kakangu Selembe akanichukua, akanipeleka mpaka Nuri pale. Kufika pale Nuri akaniambia bwana, huyu ni mdogo wangu, mtampigisha interview, mtamwangalia kama anafaa.
Na hiyo Anuri inapatikana wapi?
Anuri inapatikana pale darajani pale.
Darajani. Ni timu daraja ngapi?
Ni timu daraja la juvenile, kuna juvenile, kuna junior na central. Lakini sasa hivi juvenile hamna wala junior, sasa hivi kuna central tu, kwa sababu miaka imeenda sana. Tayari wameshavunja juvenile na junior, kwa hiyo macha central tu. Kwa sasa hivi nipo daraja la central. Lakini kipindi wakati nipo mimi huko ilikuwa ni juvenile. Yaani ni juvenile ilikuwa ni miaka 14 na kuwa miaka 14 mpaka 15. Kipindi hicho. Pale darajani ipo. Basi baada ya kwenda pale nikacheza pale, wakanisajili Anuri kama nilivyokuambia awali, sikufanikiwa kucheza pale kwa sababu nilipata matatizo ya goti. Kwa hiyo nikajiandaa kwa msimu ujao. Msimu ujao mechi yetu tukaenda kucheza Maisara pale na Riverside, ndio nikaonekana pale na viongozi wa KMKM. Kwa hiyo pale wakanikubali, wakanichukua KMKM, pia nikaingia kwa interview. Niliingia kwa interview KM, nikapigishwa interview, kocha aliniona akaniambia unafaa. Nikasajiliwa pale KMKM.
Na hiyo interview yenu inakuwa katika namna gani? Sababu interview inavyojulikana kama hapa mimi nafanya interview, yani ikiwa na mpira zaidi interview huwa unafanywa vipi interview?
Kwa na mpira interview inakuwa ni kama tunavyofanya mimi na wewe hapa, yani kuwa unachukuliwa unapelekwa uwanjani. Uwanjani mnachezeshwa mechi. Yani viongozi wanakaa pembeni huku, viongozi wale makocha wanakaa pembeni, alafu wewe mchezaji unapigishwa interview, mnakuwa mnapigishwa kama mechi. Yani unakuwa ni mchujo. Sasa Wazanzibari sana wanaita mchujo. Mnapigishwa mchujo, natafuta timu nyingine ambayo inacheza na KMKM. Lakini inakuwa si mechi ya ligi, yani inakuwa ni mechi kama friend match tu hivi. Sasa pale mwalimu ndo anaangalia wale wachezaji wake ambao aliwachukua, unawapigisha interview waone vipi wanafaa. Kwa hiyo anakuwa anachezesha pale. Kwa hiyo pale mwalimu unapocheza kumaanisha kiwango chako, mwalimu anakuwa tayari anajua mchezaji yule ananifaa. Hata nikimchukua kwenye timu yangu anaweza kuisaidia timu. Yaani hiyo ndio inakuwa interview. Yaani inajieleza ni kiwango chako utachokionyesha pale.
Kwa pale ukifanya vizuri ndio wewe unakuwa umefuzu.
Unakuwa umefuzu pale. Yaani pale ndo mwalimu anakuwa tayari ushamridhisha kila kitu.
Pale unakuwa ushamshawishi mwalimu.
Ushamshawishi pale kabisa.
Wewe uligundua vipi kipaji chako cha mpira?
Mimi kipaji changu cha mpira nilijigundua nyumbani kwa sababu mali nilikuwa nacheza najiona na tofauti mkubwa tukicheza. Kwa sababu kipindi hicho mimi nilikuwa sifanyi mazoezi, nilikuwa nacheza jinsi nacheza, unajua tena mpira utoto tena na kwa mnacheza just ile kucheza tu. Sasa ile kucheza nikajiona kidogo nikikimbia kidogo najua jinsi ya kutembea na mpira. Sina coach lakini najiona naweza kutembea na mpira, naweza kupiga pasi kumfikia mchezaji, sehemu ya goli nikapiga shuti nikashinda. Nikajijua mie kuna kitu ninacho. Na pale mtaani watu wakaniambia bwana wewe sasa kuna kitu unacho. Lakini tafuta timu upate kocha ili upate ujue zaidi. Kwa hiyo yani hapo ndo nikajua kama mimi kweli nina kipaji. Yani baada ya kwenda kule Anuri yule kocha, yani kuna vitu zaidi akanipatia. Yani ndo kama form langu kipaji uwezo wangu kuongezeka.
Vitu gani ambavyo alikupatia?
Yani sisi kama wachezaji ndio kwa bwana, yani baadhi ya vitu alivyonipatia mimi, kwa sababu nilienda pale akaniambia bwana Hussein, mimi ni kocha na kujua Hussein wewe una uwezo fulani na uwezo fulani, lakini mimi nataka uwezo wako uongezeke. Hussein nimekugundua una uwezo wa kudribble na mpira. Kudribble yani ni kutembea. Kutembea. Akanambia basi utafanya mazoezi haya, utafanya mazoezi haya kidogo, kwa sababu Hussein bado unakuwa na mzito mzito na namba unachezeka. Basi kidogo fanya mazoezi haya utakuwa mwepesi. Hussein una mashuti, sasa itabidi nikupangie mazoezi haya fulani. Utapata, yani utapopita humu kwa muda wiki mbili itakuwa tayari misuli yako inakunjuka, yani itakuwa ni mtu mwepesi, yani utapiga shuti zaidi ya mpira ukaenda zaidi tofauti unavyopiga hapa. Yani ni vitu kama hivi hapa alivyoniongezea.
Uwanjani Kimpira zaidi kunakuwa kuna namba na kila mtu anakuwa na namba yake, pamoja na hiyo namba inakuwa na uhalisia wake, kitu gani ambacho afanye hapo uwanjani kama sikosei. Lakini swali langu ni kwamba wewe unatumia namba gani na hiyo namba inafanya kazi gani katika uwanja?
Mimi namba yangu nacheza winga namba 7, 11 na namba 2. Lakini namba yangu kubwa ninayopenda kucheza uwanjani ni namba 11. 11 inakuwa ni matumizi yake unapopoa mpira, yani unatakiwa utembee na mpira, unapofika maeneo 18 karibu na box unamwangalia namba 9, kama namba 9 upo ndani unaweza kumpigia T, T nasema ni pasi ya chini, yani ni pasi ya kuchora hivi. Au utaangalia kama kuna sehemu kutoa pasi utatoa pasi, kama sehemu ya kutoa pasi ya mwisho utatoa pasi ya mwisho, kwa sababu 11 tunacheza sana na namba 2. Kwa hiyo unavyoenda hivi na namba 2 kwa sana ipo nyuma yako. Kwa hiyo ni akili yako tu binafsi. Kwa sababu 11 inataka sana akili na mazoezi. Yaani ni mtu wa kupanda na kushuka, wa kwenda kuchukua mpira chini, wa kuleta juu. Yaani ndio namba 11 zaidi. Ndio mambo makubwa 11 uwanjani.
Kwa sasa unazungumza ukitokea ndani ya studio ya Niyako TV na Niyako TV inapatikana Dar es Salaam. Kitu gani ambacho kimekushawishi ambacho umeweza kupanda chombo baharini maji mpaka kuitafuta ama kuchana maji mpaka kufikia Dar es Salaam? Ni kitu gani ambacho umekiona ama jambo gani ambalo limekuhamasisha zaidi kuja Dar es Salaam?
Jambo ambalo limehamasisha kuja Dar es Salaam ni jambo, kwa sababu Dar es Salaam ni nchi iliyoendelea sana. Nimeona nitapokuja huku kuna baadhi ya mambo yangu yatafunguka sana. Kwa sababu kama nilivyokuambia awali, mimi huku nimekuja kwa interview. Nimekuja kwa interview pale Chamazi pale Dar es Salaam. Kwa hiyo nimekuja hapa nimeona bora kwanza nipite katika studio yetu ya Niyako TV, kwa sababu nitapopita hapa mimi kuna baadhi ya mambo kama kule Zanzibar wenzangu wataniona, watajua kama sasa hivi Dar es Salaam na napambana. Kwa hiyo nimepita hapa zaidi kama kuhamasisha wenzangu kule Zanzibar waweze kuniona kama mimi nimefika studio. Kwa hiyo nimekuja hapa kama kuelezea kipaji changu binafsi, kwa sababu mimi ni mpambanaji na nacheza mpira kwa kupambana, na ipo siku Mwenyezi Mungu ataniona. Kwa hiyo kitu kikubwa kilicholeta hapa ni interview Chamazi, lakini kupita hapa ni mwenyewe tu nimefanya mambo yangu na maamuzi yangu, ili kama wenzangu waweze kuniona zaidi nao waweze kuhamasika zaidi kama mtu ana, kwa sababu inasema kutangaza kipaji chako, kwa sababu kama na wenzangu nao watakuwa na vipaji waweze kuja hapa. Yaani hicho ndio kilichofanya nije Dar es Salaam.
Neno moja kwa Niyako TV.
Niyako TV ni channel yetu nzuri, na naiombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki, iendelee kuonesha vipaji vya vijana chipukizi zaidi. Hiyo mnakaribishwa sana Niyako TV ipo Dar es Salaam, karibuni sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuiweka, aendelee kuweka watu wetu hapa fresh kabisa. Vijana karibuni sana TV, Niyako TV. Kama una kipaji chako chochote, hata kucheza, hata kuchekesha, hata kuimba, chochote unachokuwa nacho njoo hapa Niyako TV utapatiwa. Ni channel ambayo iliendelea na ni kwa ajili ya vijana kama sisi ambazo tuna ndoto za kufika mbali. Kwa hiyo naiombea kwa Mwenyezi Mungu aibariki sana Niyako TV, abariki watangazaji wake, awape nguvu zaidi ya kuweza kuwasaidia vijana.
Amin, amin ya rabbil alamin. Sawa. Na katika upande wa wasanii, waimbaji, waigizaji, wachezaji, naona mara nyingi sana wanakuwa na uongozi, yani management. Vipi katika upande wa mpira, hilo jambo lipo katika upande wa uongozi, management?
Katika mpira lipo jambo hilo, kwa sababu kila mchezaji ana meneja yake. Na mimi mpaka pale nilipokuja hapa kwa na meneja yangu. Na meneja yangu akamwambia, lakini kwa sasa muda huu hayupo, lakini naye meneja yangu na anisupport sana kwenye mipira. Nenda leo Zanzibar akaleta mimi huku ili kuja kuleta pale Chamazi kufanya interview. Kwa hiyo ni kwenye muziki, kwenye mipira, yani ni mambo hayo haiwezi kukosa manager. Manager ni lazima sana. Yani kitu chochote ambacho cha manufaa au cha kipaji lazima pembeni utakuwa na manager.
Na unaamini katika manager?
Naamini sana katika manager, naamini sana.
Kwa nini?
Naamini kwa sababu najua manager ndo, yani manager ndo chanzo kikubwa cha sisi vijana kufikia mafanikio yetu, kwa sababu unapoenda katika timu unapokuwa na manager inakuwa ni jambo zuri sana. Kwa sababu manager anakusupport kwa vitu vingi, kwa sababu sisi kama wachezaji sisi tunaonyesha uwezo wetu. Na yule manager yani ana manufaa yake, kwa sababu anajua bwana mimi mchezaji baadaye atakuja kunisaidia kwa kitu gani. Atapokuja kama mimi ninapenda pale Chamazi, lazima pale manager kuna baadhi ya vitu atajiongezea kama yeye, kwa sababu anajua mchezaji wangu baadaye atapokuja kufika timu kubwa, lazima na mimi nitakuja kupata manufaa yangu nilomsaidia. Yani manager ndo mara nyingi ipo hivyo.
Neno moja pale kwa kijana ambaye anakutazama hivi sasa, ana kipaji cha kucheza mpira lakini hajajigundua, na kama amejigundua lakini familia yake inambana. Neno moja kwake tafadhali, na pia waambie neno ambao kwa wale wazazi wanaobania vipaji vya watoto majumbani. Neno moja, tazama pale, mtazamaji wangu anatazama hivi sasa, ongea naye neno moja kwa ajili yake tafadhali.
Mimi naambia wazazi Kwamba mtoto unapokuwa na kipaji usimkataze, kwa sababu hujui Mungu alikamatikia wapi. Kwa sababu una force asome, lakini mwenyewe huwezi kujua kazi, lazima uangalie Mungu kamatikia kwenye kusoma. Kwa hiyo kipaji ni jambo zuri sana. Kwa hiyo ni lazima ni fursa kwa wazazi ambapo tunatakiwa kujua kama watoto wetu au vijana wetu kama bana ana kipaji tumsupport sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anatoa vipaji kwa vijana. Kwa hiyo tusiwabanie, tujitahidi kuambia bwana, kama umegundua mwanao ana kipaji cha mpira umpeleke kwenye timu akacheze. Umegundua na kipaji cha muziki umsupport, umpeleke studio. Yani kipaji chochote tu, kwa sababu sasa hivi vijana wengi wanaendelea kwa vipaji. Unaweza ukasoma ukafika vyuo ukapata madigrii, lakini ukahangaika sana kupata kazi, lakini kipaji kikakuinua. Yani ndipo kama hivyo, na mifano ipo na mifano tushaiona.
Wasalimie watu watatu ambao kutokea Zanzibari. Unamsalimiana nani kutokea Zanzibari hivi sasa, kwa sababu upo Dar es Salaam, na inshallah Mwenyezi Mungu atakufungulia ndoto zako katika njia ambayo wewe unaipita. Tafadhali watu watatu wa nguvu wasalimie wakipatikana pande zile za Zanzibari, na uambie unawapenda sana. Karibu watu watatu.
Mimi mtu wa kwanza namsalimia, yani namsalimia ndo ananisupport sana. Baba yangu mzazi anaitwa Hamisi Baraka Mcheju. Wa pili namsalimia Selembe kaka yangu, kwa sababu ndo mtu ambaye nipo naye karibu sana, ndo tunashauriana kwa vitu vingi kwenye mpira. Na mtu wa tatu pale Kariakoo kuna mzee anauza kahawa pale, ananisupport sana kwenye mipira. Na popote ulipo, nipo kijana wako napambana hapo, nakwambia huyo mzee anaitwa Mzee Dula, yuko pale Kariakoo Zanzibar, ni mtu ambaye ananisupport sana, nipo shauri sana. Na kiona anapita njia ambayo ilikuwa si nzuri, yani ni kama mzee wangu wa nje. Ukiacha, yani ni babangu kama babangu wa nje, babangu wa maskani, anishauri sana. Wewe ni mtu wangu wa nguvu sana mzee wangu, nakupa saluti huko ulipo. Na kijana wako nipo napambana. Inshallah Mungu atanisaidia.
Mzee Dula. Ukitoka hapo na mimi niletee kawa kidogo katika studio zangu za Niyako TV hapa Dar es Salaam. Lakini pia asante sana mtazamaji wangu kufungulia chaneli hii ya Niyako TV, lakini pia kwa kutega sikio pamoja na macho yako ndani ya kipindi hiki ya Kibao cha Mtaa. Langu jina ni Abdul Hamis Ndumes, wengi huniita Alwata ni Ngoso au Baba Kitobo cha mtoto wa mwisho katika familia na kwa Mzee Ndumes. Lakini pia shukran sana na salute sana kwa cameraman wangu pamoja na director, si mwingine bali ni Temba Mtumbadi. Lakini pia asante sana kwa manager Jose, umetisha sana mkurugenzi wangu, Mungu akuweke bwana, au sio bwana? Asante sana. Lakini pia usisahau kusubscribe wewe mtazamaji wangu katika linki ama bio hapo kati. Kama pia una kipaji, nambari ya simu ni 0689 29 59 kama ionekanavyo chini ya screen. Endelea kufuatilia vipindi vyote vilikavyo hapa Niyako TV. Asante sana, tukutane juma lijalo.